What's good, my people? My name is Ricky Kisalala. Karibu sana kwenye chimba lako la entertainment. As you know, Rick Media ni chimba la entertainment hapa Bongo. Cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutucheka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Of course, today niko na exclusive interview na moja kati ya warembo ambao sasa hivi wanasumbua sana mitandaoni na wanasumbua sana kwenye upande mzima wa filamu. Huyu amekuwa kama vile anasemaga wale vivutio wale newcomer ambao kiukweli kabisa ametoka kwa Mlela pale, sasa hivi tunasikia yupo pembeni kidogo kwa kaka yake Ebitoke anaitwa Kitenge. By the way, huyu mrembo bwana anaitwa Beyonce. Wanaitwa Beyonce wa Bongo au Beyonce wa Buza? Ipi sahihi kati ya hilo?
Zote sahihi. Yaani zote poa tu.
Beyonce wa Buza.
Zote poa tu. Yaani utakaojisikia kuniita na utakaojisikia free wewe unaweza ukaniita.
Lipi una enjoy sasa kati ya Beyonce wa Buza na Beyonce wa Bongo?
Yaani lolote na enjoy yani.
Okay. Of course umepata umaarufu sana kuanzia mwaka huu, mwaka jana, si ndio? Kuanzia mwaka jana umepata umaarufu sana, na umaarufu wako kutokana na vitu ambavyo vinatokea vile kwamba unadate na Mlela mara hivi mara hivi mara hivi mara Q-boy, si ndio? Mtu akitaka kufahamu Beyonce anafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi nilikuwa video queen, lakini sasa hivi nimesema yani nimepumzika tuseme. Japokuwa nafikiri kuna baadhi ya video naweza kufanya kwa mwaka huu ambao nishaongea na baadhi ya mastaa, lakini baada ya hapo nitaacha kufanya video kwa sababu nataka kuanza kuingia kwenye fashion. Nitakuwa nitafungua biashara yangu ya kuhusiana na fashion. Ndio.
Mpaka sasa hivi umesha consult wasanii wangapi? Maana umesema kuna mastaa ambao umeshawacheki kwa ajili ya kutokea kwenye video zao.
Sijawacheki, wamenicheki wawili tu. Wawili ambao hapana.
Tukawajua.
No.
Ulikuwa excited kiasi gani kuona kwamba mastaa wanakuwa wanatamani kufanya kazi na wewe haswa?
Ya, kwa kipindi hichi wanatamani wengi sana na kiukweli nimepata message nyingi. Sema sasa dau langu sijui linakuwa kubwa hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ambao tunashindana, wawili ndo tumepatana, nitafanya nao video. Yes.
Wenzako wanatoka kwenye video vixen, wanaona kama vile hakuna pesa. Nishazungumza na watu ambao tayari walishaingia kwenye, walishaanza kwenye kuwa kama video vixen, lakini sasa hivi wamehamia kwenye muziki au kwenye issue zingine, wamekimbia kwenye kuwa video vixen, na sababu kubwa ambao wanaisema ni kwamba hakuna ile pesa ambayo walitegemea kuipata. Kwa upande wako, toka umeanza kufanya video vixen mpaka leo hii hapa, unadhani kwamba imekuongezea kitu gani kwenye maisha yako, hasa kwenye upande mzima wa income?
Imeniongezea. Nikwambie tu ukweli, kuna ambao wajua models au video queen kwa Tanzania wanasema hailipi. Ile inategemea na unavyojiweka. Baadhi ya models, video queen wanajirahisisha sana. Ndio maana unakuta hata hawalipwi yani. Mimi nakwambia kuna video queen ambao hawalipwi kabisa. Yaani hawalipwi, wanaenda location, watapewa nauli, wataondoka kwa sababu wanavyojichukulia. Yaani wanaona kama yani hawajioni kama ni wasamani. Wangejua ile video, unajua video mpaka iende. Video hawezi, wangeshoot tu wanaume au wangeshoot yule msanii, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima awepo video queen. Na video queen ni wa umuhimu. Ila sasa hawalitambui ile. Wangekuwa wanalitambua, yani video queen wangechukulia kama ndo kazi yao. Lakini wengine wanaishia kufanya yani sijui kama yani mazoea na ili tu wafanye kazi na star fulani au yani aonekane tu kwenye video, kwenye TV pale. Unaonekana sura yako kwenye TV, lakini pesa uliolipa bro, hata nguo haiwezi kununua. Yani hata nguo moja haiwezi kununua. Yani unaishia kujiona tu ule star anaingiza mamilioni ya pesa, unaona? Anaingiza mamilioni ya pesa akiwa unarudi ndani huna kitu. Wewe unaishia kuambia tu rafiki zangu, nimefanya video na mtu fulani, nimefanya, lakini hujalipwa. Ndio mamodels wapo hivyo. Yeah.
Kwa nini ilikuwa ngumu sana watu kukufahamu kupitia kuwa video vixen, wamekufahamu kupitia scandal za kuwa kwenye mahusiano na mastaa?
Okay. Kwa sasa hivi unajua Bongo, zamani at least msanii alikuwa anamtangaza kidogo video queen. Lakini sasa hivi sijui niseme video queen wamekuwa wengi, sielewi.
Au nyinyi mmeshuka thamani?
Nafikiri wameshuka thamani, baadhi wameshuka thamani ndio maana. Na pia nafikiri na sisi hatuwezi, hatusijui hatuwashawishi. Tungekuwa labda tunawaomba hata mastar, kwa mfano ukifanya video na star, akienda kuitambulisha video hata uwe naye, ingesaidia baadhi ya video queen wengi sana kujulikana.
Lakini nahisi kwa kuwa ukishafanya video pale inakuwa ni mwisho, ndio maana kuna baadhi ya video queen ambao Bongo hapa wamefanya video nyingi kuliko hata mimi, lakini hawajulikani. Nahisi wanaonekana. Na unajua models wa kike ndio wanashoot sana video kuliko hata models wa kiume. Na Bongo video queen wa kike ndio wapo wengi kuliko wa kiume. Yes.
Kitu kikubwa ambacho kilitrendi zaidi ni ile issue ambayo ilitokea kati yako wewe na Mlela pamoja na EBITOKE. Nataka kufahamu kwa upande wa familia, naamini walikupa go on ya kufanya kazi ya video vixen kwa ajili ya kukuona ukiwa sehemu fulani yenye manufaa zaidi, lakini matokeo yake jamii ikaja kukufahamu kwa picha mbaya, picha ya mahusiano na pigana kwenye media na vitu kama hivyo vitokea. Watu wengi sana hawakupendezwa na kile ambacho umekifanya. Nataka kufahamu kidogo familia yako ilipokeaje lile tukio na mpaka sasa hivi wao wana mtazamo gani kuhusiana na hii kazi yako ambayo unaifanya?
Kiukweli kwanza ule ugomvi ulivyotokea kwa familia yangu ulikuwa ni nilishindwa ni hadi kwenda nyumbani naongea, sijawahi kuongea. Yaani nilishindwa kwa sababu kwanza simu, afu unajua nimeambiwa nimeiba mume wa mtu. Sikuambiwa yani mchumba au nini, hapana. Yaani comment zilikuwa nyingi kuwa nimeiba mwanaume wa mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa mamangu ni changamoto sana. Yaani alikuwa anaongea mpaka anashindwa kwa sababu mimi bado mdogo sana. Yaani kwetu mimi mdogo sana. Kwa hiyo unajua mimi hapa sasa hivi utaweza kuniona mkubwa, ila kwa mamangu bado ananiona mimi mdogo. Na wewe mimi naweza kuona mkubwa, lakini kwa mama yako bado anakuona mdogo yani. Kwa hiyo mtoto kwa mama hakui. Yes. Kwa hiyo ilikuwa ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu yeye kwa fikira zake alikuwa anajua mimi nimeiba mume wa mtu na nimefumaniwa ndani. Ndio. Yes.
Watu wanakufahamu kama BEYONCE, si ndio? Hivi una ndoto za kufanya kazi kimataifa?
Sana. Ndio maana
Okay, jina lako hauoni kama linaweza kuwa shida kwa sababu tayari ni la mtu ambaye ni maarufu duniani?
haliwezi kuwa shida kwa sababu tunaona kuna baadhi ya watu wanalitumia mbona jina la BEYONCE. Kwa hiyo mimi naweza kutumia ile ni kama AK, mimi na jina langu naitwa Precious Stella. Kwa hiyo nikiongezea ile hata BEYONCE atajua mimi labda namkubali, ndio maana nikaamua kujiita hivyo. Na kweli mimi namkubali sana. Ndio maana naamua na mimi kuingia kwenye fashion.
Okay.
Yes.
Kwa mtu akikuangalia tu juu juu anaweza kawa na mtazamo na aina ya tabia zako ulizokuwa nazo. Nataka tu uwaambie watu wanaokuangalia kupitia Rick Media, BEYONCE ni msichana wa aina gani?
Mpole, napenda kujiheshimu, napenda kuishi maisha yangu. Yes.
Okay. Moja kati ya interview ambayo umefanya mwaka huu ulisema kwamba unavaa nywele za thamani sana, si ndio? Kila mtu akawa na mtazamo wake kwamba sasa mbona imekuwa too much Bongo, kila mtu anakuambia nimevaa nguo za aina hii, nguo za aina hii, za gharama hivi, za gharama hivi. Hivi ni kweli unachokizungumza kuhusiana na gharama ambazo unazitumia kwenye mavazi kinashabiana na kile ulichokivaa, au ni kwa sababu mnaongea kwa ajili ya media tu? Na kwa upande wa familia nataka kufahamu ndugu zako wanapokeaje sasa maneno ambayo unayaongea kwenye media?
Kwanza wazazi wangu wako busy sana, ni vitu kama hivyo vinatokea sana ndo wasikie, lakini mambo ya mitandao mi sio sana. Na baadhi ya dadangu yani wako busy na business, japokuwa kuna vitu lazima wasikie. Kwa mfano interview kama hivi lazima waone. Unajua sijui nikwambie, kila mtu, mi nimeulizwa, kwa mfano wewe umeniuliza, kwa hiyo nakutajia ile pesa ambayo mimi nahisi nimeweza labda kuikimu kufanyaje kununua au kutengeneza nywele. Ukiona mtu anatukana au anaingia kwenye Instagram ya mtu anamtukana, jua yule mtu ana kitu. Ningekuwa sina kitu bro, asingenitukana. Yaani kwa sababu anajua kuna kitu ambacho ninacho ndo wananitukana. Ningekuwa nimeongea jambo la kipuzi nisingepostiwa, ila kwa kuwa nimeongea jambo ambalo wengi wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Wanaona kama ni sina akili. Kumbe mimi naona wao hawana akili, kwa sababu ningeongea kitu cha maana au ningeimba nyimbo kuhusu corona ningejiposti mimi mwenyewe.
Okay. Sometimes unafanya vitu ambavyo havina maana ili kwa ajili ya kutengeneza ile uonekane kwenye jamii, kutengeneza trends.
Sijasema hivyo. No, no. Yaani ni kitu ambacho kama hivyo, nimesema nywele. Yaani wanashikilia ile bei ambayo nimesema, wanaanza kutukana, sijui kuongea, ila ningekuwa nimeimba nyimbo au nimeongea kitu kingine, sidhani kama inge trend hivyo.
Okay.
Yes.
Jina lako la thamani sana BEYONCE Precious Stella, yote majina yako ya thamani sana. Ningependa kufahamu unatembelea gari aina gani?
Nani?
Wewe?
Hey, Crown.
Crown. Unaishi nyumbani au kwako?
Nyumbani.
Unavaa nywele za shilingi ngapi ulisema?
Wewe mwenyewe mpaka unaniuliza ushajua nilisema za milioni ngapi.
Okay.
Au hisi kwamba watu mashabiki ambao wanafuatilia wanaweza wakawa na kigugumizi kuona wakiangalia gharama zako za maisha na maisha ambayo unaishi sasa yale halisia kama yanatofautiana zaidi?
Kwa sababu naishi nyumbani ama?
Pengine inawezekana ikawa sababu.
Hapana, hapana. Mi kwetu kuna nafasi, hamna napoishi hamna watu wengi. Yaani naishi na nafasi na pesa ya kukaa. Kwa hiyo kusema nianze kwenda sijui kupanga sijui nini, mimi nina dream nyingi sana. Yaani hiyo pesa ya kupanga nitaekeza kwenye kiwanja changu nijenge nyumba yangu. Hiyo pesa ambayo ningeenda mahotelini nitaiongezea ninunue hata kiwanja kingine. Mimi kupanga si jambo ambalo nalipenda sana. Yaani mimi ningefurahi sana na nijivunie kuitwa mama mwenye nyumba au nakuja kwenye media nasema mimi nina mjengo wangu, lakini sio mimi nimepanga nyumba ya milioni 4 kwa mwezi au nimepanga nyumba ya milioni 6 kwa mwezi, hapana. Sasa hapo najisemea, alafu baadaye nikija kukosa pesa inakuwa sio. Lakini nikiwa na nyumba yangu peke yangu, yani hata nikija ukiniuliza nakwambia na nyumba yangu peke yangu, lakini eti nikikwambia mimi nalala hoteli sijui nini, hapana. No.
Hivi ulishawahi kudeti na star serious kabisa?
Sijawahi.
Kwa hiyo Mlela big no, haukudeti naye?
Sijawahi kudate na star yoyote Bongo. Yaani sijawahi, mimi nikwambie ukweli. Ambaye anahisi, yani ambaye anabisha akutafutia aseme amedate na mimi na tulianzia wapi mahusiano.
Okay.
Yes.
Kiki ya Mlela ulipo shilingi ngapi?
Ile sio kiki, yule ni mshikaji wangu, alafu yule ni star. Kwa hiyo alivyoonekana
Kwa sababu naona baada ya interview kuna interview ambayo mlifanya kwamba nyimbo kwenye mahusiano sio na nini BEYONCE hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nataka nifahamu lilipo shilingi ngapi kiki ya Mlela?
hivi kwanza kiki ni mimi siamini katika kiki jamani. Siamini, ndio maana sidate hata mastar, kwa sababu unaweza kudate na star mkaachana ukafa vile vile. Mimi naamini mimi kama mimi, yani nijibrand mwenyewe, lakini sio eti nitembee na mtu anibrand, hapana. Mimi kama ipo itakuwepo tu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo zile interview za Mlela na za kwako kwamba kwenye mahusiano zile za uongo zile.
Sikulipwa. Hakuna sehemu tulisema sisi ni marafiki wapenzi wa karibu, hatujawahi kusema sisi tuko kwenye mahusiano. Na ile ilileta gumzo kwa sababu nilikuwa sijaonekana naye, nilionekana naye kipindi kile. Yule ni mshikaji wangu yani wa kitambo sana, yani wa zamani. Kwa hiyo kila siku mimi nawasiliana naye, yani kila siku.
Sasa ilikuwaje swala la EBITOKE pale kutokea kuvamia na nini na nini?
EBITOKE kiukweli anampenda Mlela, ni muda mrefu sana. EBITOKE anamsumbua Mlela, anamtaka, hawajawahi kudate. Wale wanafanya kazi, lakini EBITOKE anampenda. Kwa hiyo kuja pale alikuja kwa nini Mlela kanichukua mimi asimchukue yeye kwenda naye huko ambapo alikuwa anaenda kuzindua movie yake. Ndio maana akaja kufanya ugomvi pale.
Okay.
Ndiyo.
Tunaona sasa hivi bwana kuna sakata ambalo linaendelea kati yako na EBITOKE pia yamezuka tena mengine baada ya kuingiliana kwa nani, kwa Mlela. Sasa hivi mambo yamehamia kwa Kitenge ambaye ni kaka wa EBITOKE, kwa mujibu wake ni kaka yake, si ndio? Tunaona sasa hivi imeingiliana kwamba wewe una date na Kitenge. Nahitaji kufahamu maelezo mafupi, ni kweli upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kitenge?
Yule ni mwanaume, kwa hiyo labda ana hisia zake, ndio maana kanitongoza. Na huyo EBITOKE alivyoanza kuongea mimi niliweka chatting pale, mimi sijamtafuta Kitenge, yeye ndo amenitafuta, ameni DM, ananitumia message, amenitumia message nyingi sana DM kuwa ananitaka sijui nini sijui hivyo. Kwa hiyo dada yake alivyoona zile chatting akakasirika, hakutaka kusema kaka yake ndo amenitafuta mimi, akataka anichafue aseme mimi ndo nimemtongoza Kitenge. Ndio maana nili screenshot zile message na nikatuma kwenye nikaziposti kwenye Insta yangu.
Okay. Unadhani ni kwa nini EBITOKE anakuchukia sana kiasi cha kwamba hataki hata udate na kaka yake?
Ana wivu kwa sababu hatufanani, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho labda mimi ninacho yeye hana, ndio maana ana wivu na mimi.
Okay.
Unajua wanawake mkizidiana, yani ukimzidi mwanamke mwenzio lazima akuseme vibaya na akuchukie.
Umemzidi nini sasa EBITOKE?
Sijui mbona mimi simchukii. Yaani yeye ndo anafanya mimi nimchukie, lakini mimi sikuwahi kumchukia, ila namchukia kwa sababu yeye ananichukia mimi.
Okay. Tunajua bwana, unapotaka koloni sehemu fulani lazima upigike sana, hasa sisi wanaume. Nataka kufahamu sasa hivi mnatumbua sana hela za EBITOKE ambazo Kitenge amezichukua kwa dadake.
Sasa EBITOKE ana pesa gani?
Anasema kwamba ameibiwa pesa alafu ndo wewe unamshawishi mtumie
Sasa kama kaibiwa pesa, ameibiwa shilingi ngapi?
hela nyingi tu, mamilioni huko nasikia.
Huo hamna.
Alafu BEYONCE sasa ndo anatumia zile hela sasa za Kitenge.
Mimi nahisi EBITOKE haja trend muda mrefu, anataka kutrend arudi mjini basi. Ndio maana anasema hivyo kwa sababu pesa gani? Au kwa kuwa ananichukia yani anaamua aseme amechukuliwa pesa, ila hamna pesa. Yeye anaongea tu na hasira hivyo basi.
Umekuwa wifi wa EBITOKE mfululizo. Ulianza kuwa wifi yake wakati wewe upo karibu na mpenzi wake Mlela, lakini pia sasa hivi ni wifi yake kwa kaka yake kabisa ambaye ni nani? Ni Kitenge, si ndio? Nataka kufahamu tabia tatu za EBITOKE.
Ana wivu. Alafu pia yani ni mtu anakurupuka yani. Kwa sababu huwezi kuposti, angeni DM mimi lakini haja ni DM, hajafanya chochote, ameanza kuniposti, ameposti picha yangu Instagram, anaanza kunisema. Kwa hiyo ni mtu mwenye wivu yani, sijui na mafanikio ya mtu. Alafu mimi kuwa na MLELA, sio mbona sio mimi, wako madem kibao anakuaga naye anapiga story sijui nini, kwa nini iwe mimi tu? Kwa hiyo kuna kitu labda mimi ninacho ambacho EBITOKE hana, ndio maana ananionea wivu.
Kwa mnakomoana na EBITOKE.
Ananikomoa na tunakomoana.
Nataka kufahamu Precious, wewe ni mtu wa karibu sana naye. Hivi historia fupi wewe na Nai iko vipi?
Wewe ni dada yangu yani,
Kivipi na mmejuana lini?
kitambo sana. Sisi na Nai wa kitambo yani, wewe ni kama dada yangu kabisa.
Bana bana bana. Katika yote ulipokwenda ukajichanganya sehemu moja kwa Mafia, nakwambia wewe ukimzingua yeye anakufuata ulipo GIGY Money. Hivi mliamaliza vipi na Gigy?
Yeye ndo aliyamaliza kwa sababu yeye ndo alinianza. Mimi sijamwanza, sijamtafuta, sasa kwa nini asiyamalize? Kwa hiyo yeye aliyamaliza, ameamua labda kuyamaliza mwenyewe kwa sababu aliona yeye mwenyewe yani anazinguana na mtu ambaye amkubali, hamuongelei. Mimi simuongelei. Yeye ananiongelea kwa sababu ananikubali. Angekuwa anikubali sidhani kama angenizungumzia.
Kwa Gigy wewe haumkubali Gigy?
Mimi siwezi kumkubali mtu kama yule.
Haumpendi Gigy kabisa?
Yaani simpendi, yani simpendi kabisa.
Ashakufanya kitu gani labda?
Yaani mi nilianza kumchukia toka alivyonisema vibaya kwa sababu kuna mastaa yani, kuna mastaa wengi ambao yani huwezi kukuta ameingilia yani maisha ya mtu, hata akute mtu anasema hawezi kumuingilia, ila Gigy upogi kama anakurupukaga yani akimuona mtu amefanya kitu anafikiria yani ni wale wale. Kwa hiyo mimi yani simuogopi. Kwanza mimi simuogopi. Cha kwanza yani simuogopi Gigy.
Kwa sababu tunachokifahamu sisi Gigy na Nai ni marafiki, si ndio? Lakini wewe na Nai ni marafiki. Ilitokeaje sasa ile coincidence ya wewe na Gigy kuingia katika kurushana maneno wakati kuna mtu ambaye anaunganisha pale ambaye ni Nai? Na yeye kwa upande wa Nai yeye aliweza kuiweka sawa kwa upande kwa namna gani kuhakikisha kwamba mko poa, kwa sababu mwisho wa siku wewe ni rafiki yake, Gigy ni rafiki yake.
Hamna, kila mtu na yani Gigy atakuwa na nani na Nai kwa wakati wake na mimi nitakuwa na Nai kwa wakati wangu. Kwa hiyo urafiki utakuwa vile vile, yeye atakuwa rafiki yake na mimi. Sio lazima eti mimi nimegombana na Gigy afu naye agombane naye. Hata kama ni marafiki vipi, hiyo haiwezekani. Itakuwa mimi ni mchonganishi, kwani mimi nigombane na mtu afu nitake na Nai? Hiyo haiwezekani. Yaani kitu hakiwezekani. Siwezi kumwambia eti gombana na Gigy sijui, hapana. Hapana. Hayo maisha siwezi kuishi. Tumegombana mimi na yeye sisi tu. Siwezi kumuingiza mtu yoyote yule.
Okay.
Yes.
Gigy amekutangulia kwenye game haswa kwenye swala zima la kuwa video vixen, alianza yeye. Nataka kufahamu wakati upo nyumbani kitu gani ambacho unajifunza kwa GIGY Money?
Hamna hata kimoja.
Hakuna hata kimoja.
Hamna.
Gigy sasa hivi amebadilika, sio Gigy tena wa kiki. Gigy sasa hivi amekuwa official, ni balozi sasa hivi wa makampuni mbalimbali. Baada ya kuwa inspire chochote kile kwenye maisha yako?
Sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa hivi poa, yuko poa, anaendelea vizuri. Yes. Kwa hiyo simfuatilii sana. Kwa hiyo hata ukiniambia ni ana balozi ya nini siwezi kujua. Mimi ukiniuliza kuna mastaa ambao nafuatilia kwa hiyo naweza kujua, lakini yeye
Wakina nani hao?
hujaniuliza sasa.
Nataka kuwafahamu mastaa ambao unawafuatilia sasa, tufahamu hapo hapo.
Kuna baadhi ya mastaa ambao nawafuatilia, wakina Jacqueline Wolper, wakina Jokate, ni mastaa mfuatilie na nawakubali yani kwa chochote wanachofanya, kwa sababu hawawezi wakamjibu mtu vibaya, yani wanajielewa. Huwezi kukuta kwa mfano hata mimi nimeongea, hata kama nimeongea ujinga, afu ukakuta kwa mfano Jokate au Wolper ameanza kujisnap au anaingia Insta live anaanza kunisema, yani hauwezi ukakuta. Kwa hiyo kama Gigy yani unakuta ni mtu amezoea kuongea afu Mswahili. Kwa hiyo wale maisha na afu mimi sio Mswahili, sijazoea kuongea. Ndio maana mimi niliamua hata mimi kupotezea sijui. Yes.
Nipe sifa tatu za mwanaume ambaye unaweza ukadate naye.
Mwanaume ambaye haongei sana, acheki cheki ovyo.
Okay.
Mimi sipendi mwanaume anayecheka cheka kama chizi. Muda wote yani yeye anacheka tu, afu anaongea sana, sipendi. Muongo muongo. Mimi napenda mwanaume mwaminifu. Yes.
Pengine hii inaweza kuwa ni nafasi ya kwako wewe kutengeneza profile yako sasa hivi, CV yako watu wakaifahamu. Labda mtu atakufahamu BEYONCE kwenye upande mzima wa elimu umefika wapi?
Nimemaliza 6 mimi.
Umemaliza?
Form 6 sijaendelea chuo. Ndio.
Kwa nini?
Yaani sikuendelea tu, sikupenda. Nilikuwa na najua mimi ni maisha nina dada zangu ambao ni wanafanya biashara sana. Kwa hiyo na mimi nilitamani, afu nilivyoona walivyokuwa wanaendelea nilitamani sana. Sasa ile kuhusu kuingia kwenye biashara, nikaja nikakutana na rafiki yangu, sitaki kumtaja, ambaye alikuwa ni video queen. Ndo aliniunganisha na mimi nikaanza kufanya video.
Okay.
Sasa na nikaendelea kufanya video na ndo mpaka nilipofikia hapa sasa hivi. Nilivyoanza kufanya video nikatamani yani niwe na star, niseme yani niwe na jina, lakini sio nitumie eti mwili wangu kuwa star. Yani nilipenda tu uje wenyewe. Sikupenda eti nitembee. Yani kipindi kile kiukweli nilipitia kipindi kigumu sana. Kwa sababu ndo kipindi ambacho madirector, yani sitokaa nisahau, yani kuna kipindi nilikuwa nafanya video ambayo ni video ambayo ilikuwa kubwa sana. Sitaki kusema ni ya msanii gani kwa sababu nikisema tu atajulikana ni director gani. Hiyo video nilikuwa ni shoot mimi. Tukapatana kabisa na bei. Na shoot atanipa 400,000 na nguo watakuwa watatoa wao. Nimefika ofisini kwake tumepatana bei, ameniambia basi usiende nyumbani, twende ukalale kwangu. Huyo director akawa ananiambia, ai si hilo neno liniuma. Nikamwambia kwa hiyo hatuwezi, mimi siwezi kufanya video mpaka niende kutembea na wewe. Nikamwambia mimi naenda nyumbani. Kama utataka ufanye na video na mimi tushapatana bei utaniita. Utaniita, nitakuwepo kwa ajili ya kushoot video. Ukikataa it is okay. Kweli hakunitafuta. Sikufanya video ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani hivyo, yani nilipitia kwenye changamoto nyingi sana. Ndio maana hata sasa hivi baadhi ya mastaa wakinitafuta mimi naamua tu nikausha, yani sitaki kufanya. Hata wao sasa hivi wananitafuta sana. Kwanza wanilipe pesa zaidi ya hiyo, lakini sitaki kwa sababu walinibania sana. Kisa sitaki kudate nao. Yes.
Kwa hiyo kasumba ipo kabisa kwamba madirectors sometimes wanataka mambo fulani.
Hivyo unajua kwa nini mi naamua na sipendi sana. Yaani mtu hata akiniita video queen napenda mtu aniambie tu hata model. Video queen ni watu ambao wanadharaulika sana. Usione hata baadhi ya video queen wanaimba, yani ni kwa sababu wanajua ni video queen bongo, yani sio kama bongo. Na wanajidharau sana. Unakuta video queen anatembea na mastaa karibu wote, lakini mpaka sasa hivi hajulikani, ana maisha mazuri, anaishiishi tu kwa sababu yani anajiachia sana. Mimi sijatembea na star, sijatembea na director yoyote, lakini mpaka hapa unanihoji sasa hivi sijawahi kufikiria kudate na mtu. Mimi nimefika yani hivyo tu kwa sababu nilipenda na nikatamani, nikaamini ipo siku nitafika sehemu ambapo napataka. Japokuwa sijafika bado pale napotaka, yeah, napambana nifike zaidi. Lakini
Nataka kumfahamu crush wako kwa upande wa wasanii wa kiume. Crush wako ni nani?
Diamond na Alikiba. Usiniambie mmoja, na wakubali wote wawili.
Hao ndo macrush wako ni kwenye masuala ya mahusiano. It's like
Oh, no, no. Oh my God. Sina, yani sijawahi kuwaza kudate na star. Sijawahi.
okay, crush wako ni nani?
Namna.
Hamna. Okay. Unajiona wapi baada ya miaka miwili?
Ah, mbali sana. Yaani nitakuwa mbali, nitakuwa sio mimi tena.
Mbali wapi? Nyuma mbele sasa?
Mbele, sio nyuma.
Kwa sababu hata nyuma pia ni mbali.
Nyuma sio mbali, hapana.
Hata nyuma pia mbali. Na kuona mbali upo nyuma, kumbe na kuona mbali uko mbele.
Nitakuwa mara 10 ya hapa nilipo sasa hivi.
Okay. Nahitaji maneno machache kumwendea wifi yako Ebitoke, lakini pia nahitaji maneno machache kumwendea Gigy Money.
Kwanza, Ebitoke tu nimwambie. Yaani hata sasa hivi nikimtaka Kitenge nitamchukua, nisipotaka nitamwachia. Yaani hapa sasa nipo kwenye wakati wa kujiuliza nimkomoe Au niachane naye, yani sijapata, yani nimkomoe tu huyo EBITOKE au nimkaushie yani. Yaani sasa nataka yani hii aumie zaidi kwa sababu yule si kakake.
Na Gigy?
Gigy sina hata cha kumwambia. Ningependa uniambie star ambaye namkubali nimwambie kitu hapo.
Okay, star ambaye unamkubali sasa umwambie basi.
Jacqueline Wolper nampenda sana. Wolper namkubali mno. Yeah.
Yes, bana, tumepiga story na BEYONCE, BEYONCE wa BUZA, BEYONCE wa Bongo kama ambavyo mwenyewe anajiita, na tumefahamu mambo mengi sana kutoka kwake. Hii ni exclusive kupitia Rick Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba behind the camera ni director Benny kutoka CS Image. Bye bye.